ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi al-aqidati al-wasitiyya: wa min usuli ahli sunnati wal jama'ati salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa yatabarrauna min tariqati arrawafid alladhina yubghidhuna as-sahaba wa yasubbunahum, wa min tariqati an-nawasib alladhina yu'dhuna ahla al-baiti biqawlin wa amal. Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ambayo ni moja katika maneno yenye mwelekeo katika dini yetu. Maneno anayasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah mrehemu, kwenye kitabu chake kinaitwa Aqidatul Wasitiyya. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kuwa wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, miongoni mwa misingi za ahli sunna wal jamaa, salamatu qulubihim, ni kusalimika nyoyo zao, wa alsinatihim, na ndimi zao, li ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kutowasema vibaya masahaba Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Wayatabarrauna, na huwa wanajitenga na kuepukana, min tariqati arrawafid, na ile njia ya mashia ithna asharia arrawafid, alladhina, ambao yubghidhuna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanawachukia masahaba Mtume rehma na amani ziwe juu yake, wayasubunahum, na kisha wanawatukana. Kwa hivyo ahlusunna jamaa hawafati njia hiyo. Wa min tariqati an-nawasib, na pia ahlusunna huwa wanajitenga na njia ya kikundi kinachoitwa an-nawasib, alladhina, kikundi ambacho yuudhuna ahla albaiti, wanawaudhi familia ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake, biqaulin, kwa kutumia maneno, wa amalin, na matendo. Huu ndio mmoja katika misingi za Ahlusunna wal Jamaa. Kuna kitabu cha Kishia kinaitwa Haqqul Yaqin. Mtunzi wa hichi kitabu anaitwa Muhammad Al-Baqir Al-Majlisi, ukurasa wa 393. Huyu mtunzi wa kitabu hichi anasema ya kuwa qala Salman al-Farisi, maneno ambayo si ya kweli, anamsingizia huyu sahaba Mtume anaitwa Salman al-Farisi radhiallahu anhu. Anadai ya kuwa Salman al-Farisi alisema irtadda an-nasu ba'da Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, watu waliritadi baada ya kifo chake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, illa arba'atun, isipokuwa tu watu wanne peke yao ndio walibakia ni Waislamu, wengine wote waliritadi wakatoka katika Uislamu. Fakanu baada nabii sallallahu alaihi wasallama, kwa hivyo masahaba baada ya Mtume rehma na amani ziwe juu yake wakawa bimanzilati, wakawa mfano wao ni kama mfano Haruna wa atbaihi, mfano wa Harun na wale wafasi wake. Wakati Musa alipoondoka akawa ameitwa na Allah akamwacha Harun na wale Banu Israili. Kwa hivyo wanasema kuwa mfano wa masahaba ni mfano wa Harun alipobakia na wale wafasi wa Musa. Wa bimanzilati al-ijli wa ubadihi, na pia masahaba mfano wao ukawa ni mfano wa ile ndama, yani mtoto wa ng'ombe, sanamu ambalo lilitengenezwa la mtoto wa ng'ombe, likawa sanamu hilo likaanza kuabudiwa na Mayahudi baada ya Musa kwenda alipoitwa na Allah. Na hilo sanamu aliyetengeneza alikuwa anaitwa Samiriyu. Harun akawakataza, lakini hawakukatazika, akasema tutaendelea kufanya hivyo mpaka Musa rejee.
Sasa huyu Muhammad al-Baqir anasema kuwa masahaba mfano wao ulikuwa ni mfano wa alivyokuwa Harun na wafuasi wake na lile sanamu la mtoto wa ng'ombe na wale wenye kuabudu. Fakana Aliyun, anaendelea kusema kuwa sasa akawa Ali bimanzilati Harun. Kwa hivyo Ali sasa hapo alikuwa mfano wake ni kama alivyokuwa Harun. Wa Aba Bakr, na Abu Bakr naye alikuwa bimanzilati al-Ijl. Abu Bakr yeye mfano wake ni kama nini? Sasa yeye alikuwa ni kama lile sanamu ambalo lilikuwa likiabudiwa. Wa Umar bimanzilati as-Samiri, na Umar naye mfano wake alikuwa ni kama yule Samiri aliyewatengenezea watu sanamu ili waanze kuliabudu. Haya ndio maneno ambayo yanasemwa na viongozi wa Kishia, maulama wa Kishia. Anaitwa Muhammad al-Baqir al-Majlisi. Na huyu huyu kwenye hicho hicho kitabu anasema kuwa kana Abu Bakar wa Umar bimanzilati Firaun wa Haman. Abubakar na Umar mfano wao walikuwa ni kama vile unaweza ukachukulia Firaun na Haman. Kwa Abubakar ni Firaun na huyu Umar alikuwa ni Haman. Haya ni maneno ambayo hafai Muislamu yeyote kuyakubali ama kuyaamini ama kuyasadikisha kuwa yana ukweli wote ndani. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuwa msingi muhimu katika misingi za Ahli Sunna wal Jamaa ni kuwa sisi tuwe tumesalimika nyoyo zetu na hata ndimi zetu na masahaba Mtume, kama alivyosema Ibn Taymiyyah. Tusifate njia ya Rawafidh hawa ambao tunawaelezea hapa, ambao kazi yao ni kuwachukia masahaba na kuwatusi. Hiyo si njia yetu sisi Ahli Sunna wal Jamaa. Ndio sababu Khatib al-Baghdadi ana kitabu chake kinaitwa Tarikh al-Baghdad, ametaja maneno ambayo yamepokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha. Anasema kuwa qila li Aisha, Aisha aliambiwa, inna an-nasa yatanawaluna ashaba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa kuna watu ambao wanawasema vibaya masahaba wa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, hata Aba Bakrin wa Umar, mpaka hata wanasema Abubakar vibaya na Umar wanamsema vibaya. Faqalat Aisha radhiallahu anha, akasema kuambia watu hao, fama taajabuna min hadha, sasa ni kipi kinachowashangaza kwa jambo hilo ambalo lafanyika? Akasema hum, hao masahaba, inqata anhum a'maluhum, yale matendo mema waliokuwa wakiyafanya walipokuwa bado wako hai yalikatika baada ya kifo chao, yakaisha. Kwa hivyo ikiwa kuna sahaba alikuwa anafunga, saa hafungi, kwa hivyo saa ibada zake hizo tena halipwi. Swala pia ni hivyo, hija pia ni hivyo, hijadi pia ni hivyo. Aisha anasema kuwa matendo mema waliokuwa wakiyafanya masahaba yalikatika, hayaendelei. Fa ahabba Allahu alla yanqati'a ujurahum, kwa hivyo Allah akapenda ya kuwa licha ya kuwa hawafanyi mema baada ya kufa kwao, lakini malipo waendelee kuyapata. Kwa sababu gani waendelee kupata malipo? Kwa sababu ya kusemwa vibaya. Kwa kuwa wale wanaosema masahaba vibaya, basi huwa wanawasababishia masahaba kuendelea kupata thawabu pale walipo, kwa sababu ya kusemwa vibaya kwa mambo ambayo hawana. Ndio sababu Al-Imam Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake cha Sharh Sunna akasema ya kuwa idha ra'aita rajulan yat'anu fi ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ukiona mtu yoyote anawatia ila na kuwasema vibaya masahaba Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, fa'alam annahu sahibu qawli su'in wa hawa, jua kwa huyo ni mtu mwenye maneno mabaya na ni mtu mwenye kufata matamanio yake, hafati njia sawa katika Uislamu. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kauli yake Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, Mtume alisema idha dhukira ashabi faamsiku, masahaba wangu wakitajwa basi fungeni midomo, Kwa kutosema chochote kibaya kuwahusu hao masahaba wangu. Ndugu zangu Waislamu, haya ndio maneno ambayo ni muhimu kwa kila Muislamu ayaelewe, ambayo yanawahusu masahaba Mtume, rehma na amani ziwe juu yao. Kwa hiyo ndio sababu tukawa tuna jukumu kwa huu mwezi ambao unaelekea kuisha wa Muharram, mwezi ambao Mashia walipo huwa wanawasema masahaba kwa ubaya, ili Muislamu asije akasikia maneno yao na labda yakamchanganya akadhania kuwa yana ukweli ndani. Ikawa lazima pia sisi tuwe tuna jukumu la kueleza Waislamu msimamo na mwelekeo wa sawa katika dini yetu, ambao ni mwelekeo huu kwa husu masahaba Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Ingawa Mashia wana mengi wanayasema kinyume na usawa ulivyo katika dini yetu, wala si masahaba peke yao. Muislamu anaweza kajiuliza, kwani hawa masahaba waliwakosea nini Mashia? Ndio sababu ikawa Mashia lazima waseme kwa vibaya, wawachukie, wawatusi, kwani waliwafanyia nini? Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ambayo yamesemwa na Abu Zur'a Arrazi, nadhani tuliyasema wiki iliyopita. Na kwa ufupi kabisa, Abu Zur'a alisema haulai yujarrihuna fi ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam liyubtilu alqur'ana was sunna. Lengo lao kubwa ni wawatie ila kasoro masahaba Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, ili sasa iwe ni rahisi kwao pia kutia ila na kasoro Qur'ani na hadithi za Mtume, kwa sababu ya kuwa hiyo Qur'ani ndio lengo kubwa la kuwa watie Waislamu shaka kuwa hii Qur'ani haiko sawa. Sasa wanashindwa wapitie njia gani? Kwa nini? Kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'ani, dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho kitabu hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin. Allah anasema inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah ametoa ahadi kuhifadhi Qur'an. Sasa hawa wanashindwa hii Qur'an, tutawaambiaje Waislamu ili watuamini kuwa hii Qur'an haifai? Kwa hivyo wakaona kuwa wapitie kwa mbali hivyo ya kuwa hawa masahaba hawafai. Tukishawakubalia kuwa masahaba hawafai, sasa wanatuambia kuwa hii Qur'ani ilipitia mikononi mwao watu ambao hawafai. Kwa nyinyi mtakubali vipi kuwa hii Qur'ani iko sawa, na ili hali hawa ndio walitufikisha Qur'ani hii? Kwa hilo ndio lengo lao, na pia ili waweze kutia ila hadithi za Mtume, kwa kuwa waseme kuwa hizi hadithi zimepokewa na watu wasiofaa, watu ambao hata walikuwa mirtadi baada ya Mtume. Kwa hivyo walikuwa wanaweza kuaminika vipi? Kwa kutosema maneno ambayo sivyo hivyo kumhusu Mtume. Lakini sasa wakawa wanajificha nyuma ya mgongo wa Ali, Hassan, Hussein, Fatima, ani kwa ufupi baadhi ya kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili waonekane kuwa hao ni watetezi wa hiyo familia, jambo ambalo si la kweli, jambo ambalo si la kweli kabisa. Kwa hiyo lakini sisi tunabainisha hivi tu kwa sababu ya kusimamisha hoja na kubainishia ndugu zetu Waislamu ili waelewe kuwa mambo haya yalivyo ni hivi, na lazima tuelewe kuwa kuna maneno kinyume cha ukweli yanayosemwa na Mashia, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kujua haki na tuifate, na batil tuweze kuepuka. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.